Katika sekta ya burudani nchini kwetu Tanzania, moja kati ya story ambayo tunaitazamia kwa sasa ambayo inazungumzwa pia sana sana ni kufuatia uzinduzi wa album ya Harmonize Konde Boy, album ambayo inaitwa Muziki wa Mama MS. Albamu hii inatarajiwa kuzinduliwa usiku wa leo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu 2024. Miongoni mwa watu ambao wamealikwa na tayari ambao wameshawekwa wazi ni pamoja na mwanadada Zuchu kutoka pale WCB Wasafi. Sasa hili swala limeibua maswali mengi sana kwa wadau mbalimbali wa muziki. Inawezekanaje Konde Boy Harmonize akamwalika Zuchu katika tukio lake? Je, Harmonize na Zuchu tayari sasa hivi tofauti zao hazipo tena, ni marafiki, wana uhusiano mzuri kama wasanii au imekaa vipi? Juma Lokole amepiga story na waandishi wa habari huko jijini Dar es Salaam kufuatia hichi ambacho kimeonekana kupostiwa na baadhi ya wadau, lakini pia media TVE pamoja na EFM wameposti cover ambayo inaonyesha kwamba miongoni mwa watu ambao wameconfirm kuhudhuria tukio hilo ni pamoja na Zuchu. Sasa Juma Lokole yeye amepinga vikali na kusema kwamba hatarajii kuona kitu kama hicho kinatokea. The way anavyomjua Zuchu ni mtu mkubwa, kwa hiyo Harmonize ameamua tu kupita na upepo kumweka Zuchu pale. Anaamini kimsingi watu wengi sana wanaweza kufuatilia jambo hilo, lakini hakuna chochote ambacho kinaweza katokea. Ni watu wasitarajie kabisa kumuona Zuchu pale. Msikilize hapa Juma Lokole anavyofunguka yeye mwenyewe.
Nani? Ndo kiki zenyewe hizi. Anataka huyu sio anataka Zuchu ajibu waende mjini. Sasa Zuchu kaminya.
Yaani unasema kwamba Zuchu hajaalikwa na Harmonize kwenye event yake?
Amealikwa, Amealikwa na nani?
Amepostiwa kabisa.
Unajua, subiri niwaambie.
Uongozi wa Konde Gang umethibitisha hilo.
Subiri, tulieni taratibu.
Harmonize na Zuchu wanaongea.
Hawaongei na hawatakuja kuongea.
Na watu wanasema kuna collab inakuja kati ya Harmonize na Zuchu pia.
Unajua niko pale, nimekaa pale kichele na watazama. Subutu. Yaani unajua katika vitu ambavyo wamebumu. Mimi kwanza nilikuwa sijui kama kuna mambo sijui ya launch sijui vitu gani. Nilikuwa sijui.
Unajui kama Harmonize anazindua album?
Yupo kwanza.
Yupo Harmonize.
Huyu bwana yupo.
Yupo na ameachia wimbo na shemeji yako Marioo kabisa.
Marioo ndio maana naambiaga Marioo anafeli. Vitu vingine angalie.
Kwa hiyo anafeli kufanya collab na Harmonize.
Sio kila mtu anafeli, sio anashuka. Dunia sasa hivi inamwangalia yeye, wanamtumia tu Marioo. Hebu angalia kuna watu wengine ajabu ajabu, achana nao. Fanya mimi nataka msaga sumu. Pia msanii, shauri yako, utafeli.
Kwa hiyo Marioo kufanya
Bali ubaki na Alikiba huyo huyo kufanyia nini huyo?
Kwa hiyo Marioo kufanya kazi na Harmonize anashuka kimuziki.
Vitu viende dunia. Akashuka, anashuka. Mkubwa anashuka, ajiangalie mara mbili mbili. Wallahi tena sikusongei chuki, unashuka. Kwa sababu yule kashapoteza sasa hivi. Yule sasa hivi baada kaacha kufungua hapo tu ya mapenzi. Basi mziki tena kushna hii.
Sasa baada ya huu mwaliko wa Zuchu kuwepo kwenye event ya Harmonize.
Wewe hawezi kuwepo, shika adabu yako mwandishi wa habari, usiniuzi, nikaondoka hapo kwenye interview. Una akili wewe?
Sasa hilo lile bango la nini zile Juma?
Ile ni kiki tu, huyu anataka watu kama hivi, sio umeniuliza? Mimi kwanza watu dunia ilikuwa haijui kama kuna mambo sijui ya nini. Watu walikuwa hawajui kama kuna mambo sijui ya albamu si vitu gani, watu kwa hawajui. Yaani yeye mpaka Zuchu ni kiki. Utamzungumzia kwenye engo yoyote ile, lakini lazima umzungumzie. Yaani Zuchu kapewa mikoba na baby daddy. Baby yo. Mikoba ukimzungumzia lazima uniguse mimi, ndio jambo lako liende, ndio walichokifanya sasa.
Ina maana kwamba Harmonize anataka kupushi albamu yake kwa Zuchu kupitia Zuchu.
Mzigo Zuchu, Zuchu mkubwa wewe. Zuchu kashavuka, Zuchu ni mkubwa. Lile zombie, sio jini. Unasemaje naye?
Kwako wewe hii hapa imekaaje? Niandikie maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasa na ni VOTENT kutoka hapa VOT Media. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambayo inapatikana mtaa Kaluta Mwanza Town. Ukifika pale anakuhudumia huduma murua kabisa ya kupata bidhaa zote ambazo ni maalum kwa ajili ya kuremba maskani yako. Hakikisha pia umesubscribe YouTube channel yetu na kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kwa jina la VOT Media. Bye bye.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh?
Biashara ni branding, yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi VOT Media. Tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.